Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Asante. Leo mimi nasikitikia ulimwengu huu, makanisa yote iwe ni ya SDA, Anglican, Catholic, za kiroho, Jehovah Witness, madhehebu yote, hata Uislamu. Nashangaa kuna hatari kubwa iko ulimwenguni, na hii hatari hii watu wengi waiangalii, na imeandikwa katika vitabu, hasa hususan kitabu hiki ambacho ndio Biblia, ndio nuru pekee ya ulimwengu kuliko vitabu vyote vya dini chini ya mbingu. Na hii kitu imeandikwa katika Biblia, watu wengi waizungumzii, hata sisi Wakristo hatuzungumzii, hata tujui madhara yake, hata tujui shida yake katika hii dunia ni nini. Wachungaji wote wenye tajriba kubwa kubwa, wengine wakijiita reverends, wengine wakijiita great prophets, wengine wakijiita apostle, wengine wakijiita now, sijui anointed, vitu hivi hawazungumzii, na si kitu kingine. Mada yetu ya leo ni pembe ndogo. Tunasema nini? Pembe ndogo iko katika Biblia. Je, hata ushasikia ikizungumziwa katika kanisa letu ama lile kanisa ulitokea pembe ndogo? Na je, madhara yake unajua katika dunia hii pembe ndogo? Pembe ndogo ni kitu kibaya sana, maana watu wengi wanaogopa jambazi, watu wengi wanaogopa gaidi, watu wengi wanaogopa labda Hamas, Al-Shabaab, ama wanaogopa simba ama fisi, ama wanaogopa dubu ama chatu, ama watu wengine wanaogopa mnyama tembo au nyati ama tamuita mbogo. Wengine wanaogopa hata ugonjwa, hata wengine wanaogopa kifo. Lakini hakuna kitu kibaya dunia hii kama kitu kinaitwa pembe ndogo, maana kinaua watu both side, kimwili na kiroho. Pembe ndogo. Nataka mmoja anifungulie Biblia hapo, Daniel sura ya 7 aya yake ya 7 na ya 8. Na ukipata usome na ubarikiwe. Hata kwa simu usome, kwa lugha ya Kiingereza, kwa Kiswahili usome. Na kama utachelewa, mimi nitasoma hapa kwa sababu ya wakati. Daniel sura ya 7 chapter 7 verse 7 to 8. Nani amepata? Ama mimi nisome tayari. Inasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, anakula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga kanyaga mabaki kwa miguu yake. Umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Sikizeni hiyo tafsiri, hiyo ni aya yake ya 7. Aya yake 8 inasema, nikaziangalia sana zile pembe zake, na tazama pembe nyingine ilizuka kati yao, naye ilikuwa ndogo. Neno ndogo hiyo ndio nataka kuzungumzia, hiyo pembe ndogo ambayo mbele yake pembe tatu zilikuwa katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilikuwa kikinena maneno makuu. Nataka uelewe, usipotee boya. Pembe ndogo ina macho, ina mdomo, mdomo inanena maneno makuu, usisahau hiyo. Alafu haina masikio, usisahau. Nini maana yake hii? Hii imeandikwa katika Biblia na anaongea hapa ni Daniel. Hiyo ni maono anapewa nabii huyu wa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu akifunuliwa. Ndio maana jana tukasema nabii ni nani, unabii ni nini, na ni kwa nini inaitwa hii topic ya leo, ama kwa juma hili tunajifundisha Spirit of Prophets, roho ya unabii. Na tukasoma jana, msisahau Wathesalonike wa kwanza 5 ile aya ya 19 na 20, tukaona ya kwamba tusimzimishe roho na tusiutweze unabii, yani tusiupuuze ama tusiusushe chini, unabii ubebwe juu. Na nikatoa onyo kali kuanzia mashinani hapa mpaka kileleni General Conference na makanisa yote. Ukiona mtu anakataa unabii kanisani, huyo mtu achana naye, ni Jesuit ama devil worshipper. Nimesema nini? Ni Jesuits ama ni devil worshipper? Maandiko amesema msimzimishe roho na msitweze unabii, yani msiupuuze. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu Danieli angefunuliwa aya, na bila Roho Mtakatifu hatuwezi kujifundisha aya. Na bila unabii, tukaona unabii pia katika kitabu kile cha Petro wa pili 1:19, tukaona unabii pia ni taa na ni nuru.
Kama vile mtu akiwa katika giza aoni chochote, tukaona unabii, mtu anaona nini? Anaona nuru. Ndio maana tumewaletea unabii dunia nzima, hata kwa wale wananisikiza katika runinga hii waone nuru. Maana kuna Wakristo ni Wakristo tu, wametosheka, Yesu ni Bwana basi. Hawajui hatari ambayo inawakula huko nyuma, hawajui hatari ambayo inakula kanisa, hawajui hatari inakula ulimwengu, hawajui hatari inakula wanadamu. Hiyo ndio maana yake. Ndio maana leo ngawaletea neno pembe ndogo. Na hii pembe ndogo haijaishia hapo. Tunasoma tena aya yake ya 25. Tunasoma inasema hivi, nasoma katika jina la Bwana Yesu. Inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, naye watatiwa mikononi mwake wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Maneno magumu hayo, kama hujasikia hajasomwa popote leo yasikize.
Hilo somo ambalo umesema ni kitabu gani hicho cha
Hii Daniel 7:25 na ile nyingine Daniel 7 aya yake ya 7 na ya 8, ile ya mwanzo. Lakini hii ya mwisho kama ndo nauliza, hii ni Daniel 7:25. Hiyo yote ni kazi ya pembe ndogo. Atawadhoofisha watakatifu walio juu, atajaribu kubadili majira na sheria za Mwenyezi Mungu. Unaona maneno hayo? Sasa ndio tunataka kumjua ni nani huyo. Usisahau ndugu yetu ametukumbusha yale tulijifundisha jana ya kwamba pembe inasimamia nini? Falme. Pia mnyama anasimamia ufalme. Nikawaelezeni kwa wale walio jana, katika dunia hii ina historia. Tangu pale bustani ya Eden, mwanadamu wa kwanza kuumbwa Adam, wa pili Hawa. Neno Adam maana yake inamaanisha ardhi au udongo. Hawa maana yake inamaanisha uhai ama mama wa wote. Hao ndio wanadamu wa kwanza. Sasa shetani alipotupwa huko juu mbinguni, shetani katupwa juu mbinguni, mara ya kwanza kaja hapa duniani. Hakumfuata Adamu, akamfuata nani? Hawa. Akajua nikimfuata Hawa, Hawa huyu ni mama, dhambi jengia bado anasimamia kanisa la Mungu, nikimdhoofisha huyu ni kwisha. Adam kwa upande mwingine anasimamia Kristo. Kristo atakuwa ana mke na watu watapata wokovu. Ndio maana akamfuata nani? Akamfuata Hawa. Kumfuata Hawa akamdanganya, na madanganyo hayo ni katika kitabu cha Mwanzo 3 aya yake ya kwanza mpaka ya 5 na ya 4, ile ya 6, unakuta Hawa anachukua lile tunda anampa nani? Anampa mumewe na akala. Kupitia Adam dhambi imetufikia sote. Hiyo ndio kazi ya shetani. Na hayo madanganyo ndio nataka uwe careful. Maana huyu pembe ndogo kazi yake anaifanya kisiri, aifanye kiwazi. Anaua watu kiroho. Na afadhali ufe kimwili kuliko ufe kiroho. Ukiwa kufa kiroho ni mbaya zaidi, inamaanisha mambo ya Mungu hauyaelewi na wewe uko mbali na Mungu, na kama uko mbali na Mungu, ulinzi wa Mungu hauna. Mtu wowote tu, hata mtu akikutupia uchawi, mtu akikutupia jini, mtu akikufanyia chochote, umeenda na maji. Hiyo ndo maana yake. Sasa uongo huu wa shetani ni mbaya sana. Ningeomba tu msomaji wa haraka haraka nisomee kitabu cha Mwanzo 3, soma aya yake ya kwanza na ya 3. Hebu sikia uongo wa shetani, na ndio uone ndio uongo sahihi. Wewe unafikiria ni Mkristo, uko salama katika hiyo dhehebu na iamini na mchungaji wako, uone sahihi kazi ya pembe ndogo, vile pembe ndogo anaharibu dunia. Hebu soma.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Aha. Nyoka, usisahau nyoka jana katika unabii tulijua anasimamia shetani ama ibilisi. Endelea msomaji.
Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Akamwambia mwanamke, anaambia eti hivi ndio Mungu alivyosema.
msile matunda ya miti yote ya bustani?
Hebu angalia yote, sikiza hiyo tafsiri yote ya bustani. Hebu sikia, nitakufundisha kitu hapo utajua.
Mwanamke akamwambia, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu alisema musile wala musiguse, musije mukafa.
Mwanamke akamwambia nyoka, Umesikia?
Nenda hivi.
Endelea.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Sikia huo uongo sasa. Aha.
Bwana, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Wache hapo. Na ubarikiwe sana mzee wangu.
Sikiza hii maneno, najua Bible, the Bible, that's why I said the Bible is a book of the book. It is an inspiring book. When you read the Bible, be careful. Wherever there is a comma, full stop, colon key, understand the Bible. Usisome hivi hivi. Yaani ni kama vile unakula hata sima kavu. Usimeze haraka haraka, tafuna polepole, utaona mwisho inakolea tamtam kama asali. Lakini ukimeza haraka hutasikia. Kama unameza sima na mrenda, utakuta hutasikia utamu wake, inaenda tu. Sasa angalia pale, shetani anakuja kumvamia mwanamke. Eti hivi ndio Mungu alivyokuambia usile matunda yote ya bustani, wakati Mungu hakusema hivyo. Mwanamke anajaribu kumrekebisha shetani, hapana. Mungu alisema matunda yote tuweza kula, lakini mwanamke naye akateleza, akataja neno katikati. Mungu wakati ametoa amri ya kutoa ya katikati, katikati ni mchanganyo, shetani kumchanganya mwanamke, mwanamke akapachika pale. Na ndio hivyo viongozi wa leo na pembe ndogo, anakuchanganya na maneno ya Mungu. Biblia anakusomea 90% maneno ya Mungu, 10% uongo, unakuta umeshaingia kwa mafundisho ya uongo ambayo kupeleki mbinguni, uko jehanamu. Sasa sikiza, shetani kuna mahali anakanusha, anasema hakika hamtakufa. Lakini Mungu alipopeana amri yake katika Mwanzo hiyo hiyo 2, ukisoma ile aya yake ya 16 ya 17, hebu sikia vile Mungu alisema, alafu uone kama kuna neno katikati, alafu uone inafanana na hiyo ya shetani, tunaona tofauti.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu,
Kamwambia huyo mtu Adam,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
umeona kila mtu wa bustani tunaweza kula,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Usile. Sikia hiyo point. Pale hakuna neno katikati, ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakuna katikati. Na hii fundisho narudia, nimepita kanisa lingine, hey, lakini si hili la Jumamosi, nakuta pasta mwingine amesema pale kanisa limejaa, anasema unajua katikati ni nini? Kwa mfano hapa sioni kuna watoto, watu wengi wamekomaa, nitaelezea lakini kwa hekima ili ujumbe ufike. Yaani ule pasta anasema Mungu alipomuumba mwanadamu hakutaka kitendo cha ngono kifanyike ili wanadamu wazaliwe. Ingawa ni mbinu nyingine, Mwenyezi Mungu angemuumba mwanadamu kujaza ulimwengu. Lakini Adam alipokuwa bado anazubaa, mwanamke alienda kutembea, akakutana na shetani. Shetani ndiye aligundua siri kitendo cha ngono, akalala na ule mwanamke. Mwanamke alipojua kumbe nakaa na kuna vitu vizuri, ndio akaja akaambia nani? Akamwambia Adam. Ndio Adam naye alipojaribu akajikuta uchi, ndio akakosana na Mungu. Alafu pastor anasema kama hata mnashangaa, kwani katikati ya mwanamke ni wapi? Mwanamke mmoja anaitwa anasimamishwa mbele, ikaonekana katikati ni hapa. Watu wanashangilia. What types of this teaching? Mungu alipotoa amri hakuweka kitu katikati. Mungu alisema mti wa ujuzi wa mema na mabaya, the way my lovely elder read in this Bible, Genesis chapter number 2 verse 16 to 17, full stop. Hakuna katikati, ujuzi wa mema na mabaya. Na huo mti haikuwa eti ni tunda, eti mambo ya ngono. Never. God is purpose. Alipomuumba Adam, alimuumbia mwanamke na lengo lake alikuwa anataka watu wazaane waongezeke, according to Genesis chapter number 1 verse 27 28, full stop, no addition or no subtraction. Ama mahesabu ndio tunafanya board must never. Hivyo ndivyo. Sasa angalia, kuna kitu pia Mungu alisema hapo kabla shetani hajakutana na mwanamke. Mungu akasema wakati utakula tunda hili wa mti wa ujuzi na mema na mabaya utakufa hakika. Mungu ametanguliza nini? Utakufa hakika, ikafata. Shetani na akaanza na hakika hautakufa. Sijui mnaelewa hiyo point. Ndio hivyo sasa, pembe ndogo amechafua ulimwengu. Anachukua mambo ya Mungu machache, anayatwist, na watu wengi wako makanisani wametosheka. Bwana asifiwe, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, nimetosheka. Never understand the will of God and understand the delusion or the faults of Satan. Vile anatumia maandiko kupotosha watu. Unasikia maandiko yanasema atadhoofisha watakatifu wa Mungu. Hata neno maneno makuu. Maneno makuu nafikiria ni nini? Ukisikia maneno makuu ni ile blasphemy, ama kwa Kiswahili tunaita kufuru. Kufuru ni nini? Nisomeni wazee wangu, naona nyinyi mnasoma haraka haraka. Tuangalie kufuru ya kwanza.
Kabla hujanisomea, yani kufuru ni mwanadamu wa kawaida kuchukua nafasi ya Mungu, kama vile Mungu anaweza kusamea dhambi, mwanadamu akasema anaweza samea. Mungu akitwa Mungu naye anajiita Mungu. Sijui tunaelewa. Mungu ameweka sheria na yeye anabadilisha. Sasa ni mwanadamu wa kawaida kujifanya nani? Mungu. Haya, tuangalie Biblia iprove kama kufuru ni mwanadamu kujifanya Mungu. Je, ni kweli? John chapter number 10 verse 30 33. Na wewe huyu anapofungua John chapter 10 verse 30 33, wewe hapa the black one nifungulie Mark chapter what? Chapter 2 verse 5 to 7. Sikiza kufuru uone. Kufuru ni nini?
John 10
30 33.
30 to 33.
Inasemaje?
John anasema hivi, mimi na Baba tu umoja.
Nani anasema hivyo? Huyo ni Yesu. Yaani mimi na Baba, mimi na Baba tu, si wamoja, tu umoja. Najua kuna watu wengine hata even Christian to explain the word Trinity ama kumwelezea Yesu au Mungu anachanganyikiwa. Unajua hii kitu ni ngumu sana kuelezea, ndio unaona hata tukikuja kwa hii mada wa Kristo mtagawanyika katikati. Sasa Yesu anasema mimi na Baba tu umoja, si wamoja, tu umoja. Lakini baada ya Yesu kusema hivyo, maana Yesu kanamaanisha mimi na Baba tu moja, ilikuwa inamaanisha yeye ni Mungu ama yuko sawa na Mungu. Sasa wale wapinzani, viongozi wale wa Kiyahudi walikuwa wamesoma dini tayari, wakaanza kumlaumu Yesu. Wakamlaumu Yesu vipi? Sikiza maneno hayo.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha.
Soma, soma, shetani asikutatize. Unajua hii topic ya unabii, shetani huwa anatatiza.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Soma, Yesu shetani ashindwe.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha sitokaso kwa Baba, kwa ajili ya kazi hivi katika hizo mnanipiga kwa mawe.
Halafu
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Sasa sikia Wayahudi wakamjibu. Unasikia? Umesikia? Hiyo kufuru, mwanadamu kujifanya, ingawa kweli Yesu alikuwa ni Mungu, lakini Wayahudi kwa kuwa hawajasoma maandiko, hawajaongozwa na Roho Mtakatifu, hawajaelewa Jesus exactly was God, but Wayahudi wakaelewa ni mwanadamu. Kwa hivyo apart from Jesus, anybody who claim himself is God, hiyo ni blasphemy ama ni kufuru, ndio maana yake. Haya, kufuru number 2, twende kwa Mark chapter 2 verse 5 7. Can you read it?
Kizungu hii.
Soma Kizungu, wanaelewa Kizungu ama nita explain hapa.
Why do this man thus speaking blasphemy?
Unasikia kwa nini huyu mtu anaongea makufuru?
Who can forgive sin but God only?
Nani anaweza kusamea dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Hiyo ni 7 imeisha.
Haya, tuachie hapa, hata nilikuwa nataka hiyo point. Sasa ushaona? Sasa kuna mtu tunaambua pembe ndogo ananena maneno makuu, anaweza badilisha kanisa la Mungu. Sasa nataka kuwapatieni brief history. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu, Shetani amepenyeza utawala wake mpaka dakika hii ninaongea na nyinyi. Alipoanza kuharibu ule mwanamke, kuingiza dhambi ulimwenguni, dhambi ilipoingia, Mungu alifanya utakaso kuchinja mnyama kuwakomboa Adam na Hawa. Kusoma hiyo kitabu cha Mwanzo 3 ile 21, utaona Mungu alivikwa mavazi ya mnyama, na huyo mnyama alikuwa ni kondoo kumwakilisha Yesu. Maana Yesu ndio anaweza samea watu. Baada ya Mungu kufanya hivyo, tena shetani huyo huyo akainua nini utawala wake kwa Kain. Kain akamuua ndugu yake Abel kwa sababu Abel aliamini Mungu akatoa ibada safi ya kondoo, maana ule kondoo akanawakilisha Yesu. Lakini Kain alitoa matunda na mboga, ambayo matunda na mboga haina uhai na haina damu. Maana kabla Yesu hajaja ilikuwako katika Torati ili dhambi iondolewe mpaka kuwe na umwagikaji wa damu. Kwa mujibu wa kitabu cha Ibrania 9:22 utapata habari hizo. So dhabihu ya Kaini ilikataliwa, akamuua ndugu yake. Baada ya hapo Mungu tena akainua utawala wake kupitia Seth ambaye alikuwa ni mtoto pia wa Adam.
Shetani akuacha, akainua kizazi chake kwa mtu mmoja, ndo mtu wa kwanza hapa duniani kuoa wake wengi zaidi ya mmoja. Alikuwa anaitwa Meleki katika Mwanzo 4:19. Na kuanzia wakati huo watu wakaanza kuoa, watu wakaanza kulewa, ndio dhambi ilizidi mpaka wakati wa Nuhu. Sasa ukisoma Genesis chapter 6 ndio Mungu alifutilia mbali dunia yote dhambi. Genesis chapter 6 dhambi ilizidi. Ukisoma ile Genesis chapter 6 from verse 1 to 8 ni Nuhu peke yake na watoto wake na wake zake ndio walipata neema, just only 8 people. Na ukikuja ile Genesis chapter 7 verse 14 23 dunia yote karambwa na maji. Mungu akaanzisha tena kizazi chake kupitia na Nuhu. Nuhu. Kukawa kuna watoto wa Nuhu, Shem, Jafet na Amu, wakawa tifu. Shetani akaanzisha utawala wake kupitia Amu. Na Amu ndio baba wa Afrika. Ukisikia mtoto wake wa kwanza ni nani? Kushi, ndio Ethiopia. Mtoto wake wa pili ni Misri, ndio taifa la Misri. Na haya mataifa yote utaona kusoma historia imewatesa sana watu wa Mungu. Wafilisti unaona wanatoka hapa, chanzo chao ni Misri. Hawa watoto wa Amu ndio most utakuta hizi Arab country apart from Saudi Arabia. Ushaona wote wako wanasumbua watu wa Mungu kama ujui. Ukiangalia hata ile nchi wa Israeli ilipoa ilikuwa ni ya wapagani, ilikuwa hata ni ya huyu mtoto mwingine, huyu alikuwa anaitwa Canaan. Maana Amu alikuwa na watoto wanne. Misri, yaani Kushi, Ethiopia, Misri ndio taifa la Misri. Kuna huyu anaitwa Patu ndio Libya, na Canaan ndio ile taifa wa Israeli walipewa. Sasa kuanzia wakati huo pia dhambi ikaendelea, ndio kukatoka katika mtoto huyu anaitwa pia nani, Kushi, kukatoka jamaa anaitwa Nimrod, the first man to be king, a king in this world. Nimrod. Nimrod huyo ndiye ameanza kujenga cities, akajenga Ninawi, akajenga Babel ndio Iraq, na akaanza kujenga mnara mrefu na mji umfikie Mungu. Waendelee kufanya dhambi kama Mungu ataleta gharika tena, wasifu waendelee kufanya dhambi. Yaani kutafuta wokovu kwa matendo ya sheria, si wokovu kwa imani kwa neema ya Yesu, wokovu kwa matendo ya sheria. Umeona? Mungu akachafua. Kuanzia wakati huo Babeli ndio sasa tunakuja Nebukadreza. Utawala huo wa kwanza Nebukadreza, sasa dunia yote anatawala. Nikawaambieni jana utawala huo ulikuwa kwa mwaka 606 BC kabla Yesu hajaja. Shetani akapenyeza tawala zake tu vile anapenyeza. Kutoka huo utawala akaingia kwa Wamedi na Wajemi, nikamwambia ndio Iran na Kuwait. Tunaelewana? Akapeleka pale mwaka wa mia ngapi? 538 BC. Maana kitambo niliwaambia jana watu wanahesabu kutoka juu kurudi chini, lakini baada ya Yesu kuzaliwa majira yalibadilika. Tunahesabu kutoka hivi tunaenda juu. Akapenyeza tena kutoka hapo akapenyeza utawala wake kwa Wagiriki, utawala wa tatu, tawala dunia nzima. Alexander akawa anatawala ulimwengu mzima mwaka wa 331 BC. Tunaelewana? Kutoka hapo ikaja sasa Rumi ya kipagani ama Rumi ya kishenzi. Hii Rumi ya kishenzi sasa ndio hatari, ndio imeleta huu mnyama pembe ndogo. Nataka kuambieni, kama tutafundishwa unabii kanisani, hii kanisa itakuwa sasa na hizi kanisa zingine mnaitaga za Jumapili, na tutakuwa sasa na watu hawana dini. Tutajua tunatoka wapi tunaenda wapi. Pembe ndogo ni mbaya sana, ni mbaya kuliko Al-Shabaab, kuliko sijui Hamas, kuliko fisi, kuliko chatu, kuliko mbweha, hata kuliko fungo, hata kuliko ule mnyama anaitwa simba marara, hata mamba. Pembe ndogo, kama watu watalatiwa about pembe ndogo. Kanisani tumenyamaza tu, hatuambiwi. Biblia inaambiwa iwekwe kando, vitabu vya Agano la Kale vimefungwa kivipi na kiko ndani ya Biblia? Na maandiko amesema kila andiko la Mungu ni pumzi ya uhai kwa kumuonya, kwa kumfundisha, kwa kumrekebisha na kumfanya mtu wa Mungu ajue kweli, afikie ukamilifu ama afikie mbingu. Kwa nini pembe ndogo? Tukatoka hapo. Rumi nayo ya kipagani na ya kishenzi ikaanza kutawala mwaka wa 168 BC. BC means kabla Yesu hajaja. Tunaelewana? Sasa ufalme huu wa Kirumi ulikuwa na watawala wao. Mtawala wao wa kwanza kubadilika kwa, na ukiangalia utawala wote, kwa utawala shetani yuko ndani, kukanyagia watu, kuwafanya watu wakaidi mambo ya Mungu, kuwapiga watu wa Mungu, kuwatesa, kuwafanya chochote. Mkristo alikuwa anaonekana ni duni, hata Mungu alikuwa hapendwi sana na hii tawala. Kukatokea mtu wa kwanza katika tawala ya Rumi akaitwa Konstantino.
Akaona sasa hawa Wakristo tumejaribu mbinu yote kuwazuia, imeshindikana. What next? Akasema mimi kwanza nitabatizwa. Nikishabatizwa nitakuwa Mkristo. Na nikiwa Mkristo nitakusanya upagani wangu wote, upagani wote. Hiyo ni historia hiyo. Upagani wote nitawaingiza hapa katika Ukristo, nitawafundisha sasa upagani, na kwa kuwa mimi ni mtawala watakubali tu, wapende wakatae. Kitu cha kwanza Konstantino alijaribu kukibadilisha. Alipokuwa mzee ndiye aliamua kuingia katika Ukristo. Ikiwa amelala pale kwa kitanda chake ni mgonjwa, anaelekea kufa, akaita watu wakaja wakambatiza, na ubatizo wenyewe aliobatiza ni kunyunyizua maji kichwani. Na huo ubatizo unaendelea mpaka sasa kwa madhehebu makubwa makubwa haya ambayo unaona ndiye anatawala ulimwengu, hata serikali zote ziko chini yake. Madhehebu kama Catholic, kunyunyizia maji, na si ya kwamba eti wao ndio walianzisha, hapana. Na walianza tu kama kisababu kidogo. Konstantino aliponyunyiziwa tu maji kichwani akiwa kitandani na akiwa mzee, basi wakaanza kisababu, sasa tutakaa tunabatiza hata watoto hata wagonjwa wale wako karibu kufa, tutaanza. Wakaanza hivyo, wakasahau ubatizo wa kweli wa maji mengi, ubatizo kabisa wa maji mengi Yesu kamaliza. Na watu wengine wanafikiri labda ubatizo ulianza na Yesu. Ubatizo ulianza hata kabla Yesu hajaja, lakini ujue Yesu ndo mwenye komando ubatizo wa kweli. Waisraeli walipokuwa Misri, ishara 10 zilitendeka Misri. Zile 9 hakukuwa na ukombozi kwa wana wa Israeli, lakini hii ya 10 kukakuwa na ukombozi. Kwa nini? Maana wale ambao wachinje kondoo. Ukisoma Kutoka 12 aya ya 5 na ya 7, wale ambao wachinje kondoo. Kwa nini si mbuzi? Tena kondoo mwanaume, kwa nini si wa kike? Kondoo mwanaume tena si mlemavu, anawakilisha Yesu perfect. Na ile damu wapake pale juu ya mlango na hapa na hapa, ni ishara ya msalaba. Jesus is coming to die on the cross, and whoever believe in the death of Jesus as the Lord and the Savior and being baptized, he will saved. That's the meaning. Na unaambiwa walipoambiwa ile ishara ya mwisho kupaka vile, malaika yule akanaangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri. Alipofika pale kwa kila mlango, yeye hakutaka kujua ni ya Mwisraeli, ni ya Mwarabu, Misri, ni ya nani. Yoyote aliyosikia ile sauti, ndio hivi pia naongea. Yoyote atakayesikia sauti ya Yesu, uwe ni Msomali, Mwarabu, Muhindi, Mzungu, sijui Mwafrika, Yesu hana ubaguzi katika kanisa lake. Ni shetani ameleta division, Mpentecostal, Mkatoliki, Mjehova Witness. Lakini Mungu anataka watu wote wafikie toba. Yote aliyopaka ile damu, malaika angamizaye alipoona tu ile ishara yeye alipita juu. Maana yake Passover, alipita juu akijua ya kwamba hawa wameweka hii alama ni watu wa Mungu, akapita. Ndio unaona Passover, Waingereza Waswahili wakaita Pasaka, Passover, kanapita juu. Na hata Wamisri wengine walifanya hivyo wakasalia. Ndio naambiwa hata kusoma vitabu vingine vya Roho Nabii unaambiwa ndio wale wakanaleta leta shida njiani. Wanasumbua sumbua, oh sasa mbona vipi turudishe huku? Maana waliweka tu ile ishara lakini hawakuwa na toba ya kweli. Kama sasa sangine tunabatiza watu bila wale tu kuwahoji wakubali wenyewe. Unajua sangine tunafanya makosa sana. Na mtu labda alioa nje ya ndoa au mshauri, umwelekezi akitaka kukuja huku mbele unaambia we rudi nyuma. Wewe si ulioa nje ya ndoa uruhusiwi kabisa kwenda. Hiyo hufanyi chochote. Mtu yule namuelekeza. Naambia bwana, mtu aliyofanya namna hii kuna A to Z. Alafu wewe wakati utajisikia kurudi tena kwa njia nini? Mtu mweke mtu free. Batizo nyingi zinatendeka. Ajitoe mwenyewe, usimlazimishe. Kumlazimisha ule mtu akiingia kwa ubatizo ni kama ameoga tu, hakuna badiliko la nini la ndani, ni badiliko la mwili tu. Ndio unaona mnaogesha watu wengi, mtu anabatizwa hakuna kitu. Mtu anabatizwa hakuna kitu. Kwa sababu mlilazimisha, mnataka idadi namba da, yani big number, muonekane kanisa na watu wengi. Wakristo tuko wengi. No, Mkristo hata akiwa wawili watatu, lakini wako perfect, waaminifu, hao ndio Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pembe ndogo tunaikujia vile ilifanya kazi. Baada ya huyu Konstantino kubadilika sasa na kuwa Mkristo, kiti chake cha enzi alipeana kwa upapa. Sasa upapa unaanza kutawala dunia. Kutawala dunia, lakini kutawala kwake dunia haikuwa kazi rahisi. Maana huyu pembe ndogo unaambiwa ameinuka katika pembe zingine zile zilikuwa 10. Maana utawala huu wa Rumi wa kipagani, vile nimesoma unabii na mwalimu unabii, ilifika mahali mwaka wa 476 ukagawanyika mara 10. Ukagawanyika mataifa kama gani? Anza kuhesabu. England 1, German 2, Italy 3, Swiss 4, Portugal ngapi? 5. Nyingine gani? Vandal 6, Eruli 7, Ostrogoth 8, bado 2. Mesahau. France mmetaja? Bado 9. Ya 10 taja nyingine. Hayo ndio mataifa hayo yote 10 ambayo ndio inasimamia ile pembe. Maana tumesema pembe inasimamia utawala. Kama hapa Kenya, hili taifa linajitawala lenyewe, maana tumetoka chini ya minyororo ya wakoloni, tunajitawala. Mwingine Elda akasema pia tukaona kichwa ni uongozi, na tukasema headquarter yetu iko wapi? Nairobi. Si ndio Nairobi tuna State House. Si Ruto ndio president. That's iko hivyo. Huu unabii uko sawa kabisa. Bas. Sasa upapa huu kuanza kutawala haikuwa kazi ngumu my friend. Haikuwa kazi rahisi. Hii ndio pembe ndogo. Unaona ina macho na ina mdomo inaongea, lakini haina masikio. Sasa hebu tuchunguze upapa ulipochukua. Najua upapa ni title ya kiongozi wa kanisa la Kiroma ama kanisa la Kikatoliki. Na siongei hivyo, unajua kuna watu wengine ni wabaya, wana hasira. Watu wengi watapojua mafundisho yao wanachukia washiriki wa Katoliki, wanachukia viongozi wa Katoliki. Msichukie, hapana. Wale ni wanadamu, wale hawana makosa. Kitu kina makosa ni system yao. Maana tangu papa uanze historia ya hii dunia, yule wa kwanza paka wa sasa ni Pope 265 popes. Na ni system. Maana hata yule wa kwanza kama angechukiwa, yule atapili anaendeleza ile system. Kwa mfano vile katiba yetu ilivyo, hata rais mwingine akuja atafuta ile ile katiba. Kwa hivyo msimchukie Ruto kama anaenda kulingana na katiba, labda afanye mambo yake nje ya katiba, mtamlaumu. Lakini kama anaenda na katiba, ni system yetu ndio mbaya. Na zaidi sio system, tunachukia shetani. Maana katika kitabu cha Ufunuo 13 unaambiwa ule joka shetani akampa ule mnyama popu. Sasa huyo, hebu soma ijielezee vizuri. Ufunuo 13, soma aya yake ya kwanza na ya pili, sikiza maneno. Tunataka kufafanua huyu pembe ndogo mpaka tumtoboe vizuri watu wamuelewe. Kanisani watu waambii pembe ndogo, Wakristo ni kuimba tu na kucheza, tumeokoka basi, hawajui pembe ndogo ni nani.
13:2. Yule mnyama niliyemuona alikuwa kwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba.
Aya ya kwanza na ya pili. Hawa wanyama wote unaona wanatajwa hapa ni wale wanyama walitangulia zile tawala zile niko nataja. Kama Babeli ilikuwa inafananishwa na simba. Median Persian, hawa wa Irani na Kuwait wanafananishwa na dubu. Wagiriki wanafananishwa na chui. Ndio nakwambia kila system iko inatawala, shetani iko ndani anapenyeza tu. Ndio maana nimeanza kule Eden. Ehe, endelea.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi.
Sasa unaambia ule shetani akampa nguvu na kiti chake cha enzi. Kwa hivyo kiti cha shetani na nguvu zake kiko Rome, Vatican City. Neno Vatican City ukiangalia katika kamusi ya Kilatini, neno Vatican City, city ni mji, Vatican ni maneno mawili yameunganishwa, lakini ni maneno mawili yameunganishwa kwa moja. Vatican, Vatis ni nyoka, Kan ni mtakatifu. Kwa hiyo ukisikia Vatican maana yake ni nyoka mtakatifu, yaani shetani mtakatifu. Na ukiangalia kwa mujibu wa kitabu ambacho kinaitwa Rome and Vatican City, ukiangalia ule ukurasa wa 72 na hata ukurasa wa 40, utaona ile city vile imetengenezwa umbo kama nyoka na mimba, ile compound kama nyoka na mimba. Hata kama una bundle utagoogle hapo utaonyesha, usione ni maneno yangu. Nyoka kama na mimba, na katikati ya ile kuna pila imeelekezwa kama ile Nimrod alijenga the first. Neno Nimrod maana yake ni muasi dhidi ya Mungu. Ndio mtu wa kwanza kujenga hizi pila, minara kama hizo unaziona ziko kule, tunaita nini? White House America. Ndio hiyo, waonyeshe, hebu angalia, ni nyoka huyo.
Hii ni Vatican.
Pana mchezo. Hii vitu tusipowafundisha mnafikiri mchezo. Onyesha hapo utaona.
Hiyo nyumba imejengwa hiyo Vatican.
Pana mchezo.
Macho mawili si kama nyoka.
Sasa ukisikia Vatican ni nyoka mtakatifu.
Na nyoka ukisomewa pale Ufunuo 12:9, nyoka ni ibilisi na shetani, aiudanganyia ulimwengu wote. Sijui tunaelewana, sijui tunasikizana. Ndio hatukutoka msikitini kucheza, na ndio maana tumeitwa kila mahali. Wapi tunaambiwa tuasi imani, sijui twende tukahudumia imani zingine, tupewe magari, tupewe majumba, tunakataa. Maana tukienda kule hii ndoto itazimwa na watu watakuwa gizani. Kumejengwa pale mnara. Mnara wenyewe unaangalia juu. Ule mnara mwisho ukiangalia ina shape ya triangle. Triangle ni alama ya Freemason. Sijui tunaelewana? Na imeingizwa hiyo shape kisirisiri hata dunia nzima, hata katika kanisa letu. Mimi huwa naliliaga kanisa letu. Hao Freemason Jesus ni wajanja sana. Wanatawala ulimwengu kwa sirisiri na wamepenya kasumba kidogo kidogo, na wataenda wataharibu kanisa yote. Hatutakuwa na kanisa kama hatutaonya watu, kama hatutaelekeza watu, kama hatutahubiri. Ndio unaona tunahubiri hata kwa machozi. Maana Isaya 58:1 sema piga kelele usiache, wahubiri watu wangu dhambi zao na makosa. Yaani mimi hata sijui nitasemaje. Alafu rangi yao wanapenda ni yellow. Ndio unaona watu wa UDA rangi yao ni yellow. Serikali iko mamlakani. Na ndio unaona walikuta sisi kanisa letu tuna kitengo cha watoto wazuri, tunawafundisha watoto njia Pathfinder. Wakaingia kanisani kisiri pia wakaleta kitambaa kiko shape triangle. Watoto wetu Pathfinder wanavaa. Ile shape yake, ile color pia ni yellow. Na watu wajui.
Kama hizi.
Hiyo hapo. Onyeshe wasione ni maneno yangu.
Hizi ndio ziko, ndio yellow Vatican what. Ndio hizi. Niko nazo hiyo. Yellow
Nimewaambia pembe ndogo inaua dunia, ina secret. Angalia nikwambie, miaka ile ya 2014 na 17 dunia yote ilitangaziwa, na ilianza wakati wa Michuki kwanza, mwaka 2005 na 6 kabla Michuki hajakufa. Magari yote Kenya yawe yellow ya kubeba watu. Kama itakuwa iwe na band ya yellow. Is that true or right? Mpaka leo magari angalia kubeba watu iko hivyo. Walipoona wakaona itoshi mboga, wakabadilisha. Magari ya kubeba watoto wa shule yote yellow. Inaendelea ama iendelee? Kwa hivyo Freemason inatawala ulimwengu ama itawali?
iko
Pembe ndogo inafanya kazi ama ifanyi?
inafanya.
Sijui tunaelewana. Wakaona itoshe, wakasema nyumba zote za ibada, misikiti na makanisa iwe yellow. We ni shahidi. Pale mahali tuko naabudia kabla hatujapata plot, kuna ile kanisa ilikuwa next, ilikuwa kwa yellow.
Ilikuwa yellow hapo.
Ndio watu wengine wakaanza kusema, ai, sasa itakuwaje eti sasa msikiti yellow, kanisa yellow. Sasa itajulikana which one is the church and which one is the mosque. Kwa hivyo wanatawala. Nenda huko Europe, gari yote akubeba watu ni yellow, akubeba wanafunzi yellow. Pembe ndogo vile inafanya kazi. Sijui tunaelewana. Watu wa shetani wana akili nyingi sana. Kama nyinyi akili yenu ni ndogo, wanasoma na wanajua vile wanaingia kanisa wanaharibu kitu moja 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 moja. Pathfinder ilianzishwa kwa misingi mizuri sana. Watoto wetu walikuwa wanakaa wakati wa ibada stranded huko nje. Wenye magari wakati huo wanapaki gari zao, watoto wanatoa pumzi, watoto wanaharibu zile vipuri, vioo vya magari wanaharibu. Vijana wengine walikuwa wakifanya na jeshi la majini kule Amerika, American Marine. Wakakuja, walikuwa Kristo wameokoka, wakasema jamani, katika bodi tuna idea. Idea gani? Tubunishe mbinu ya kusaidia hawa watoto wetu Pathfinder ili wasiwe stranded. Wawe watu wa kutafuta njia. Wanafundishwa Bible verse, wanafundishwa nini? Fundishwa kuimba, wanafundishwa mambo ya Yesu ili wawe sawasawa wanapokuwa wakubwa. Ikaingizwa miaka nenda kidogo kidogo, majesu wakaingia kanisani.
Weka matching.
Hebu niambie sahi, pana cheza na unabii, ndio unaona wanazuia unabii, maana najua ukipata nafasi ya unabii utaongea mambo haya, watu watachanuka. They cannot like this teaching.
Ndio sababu elder mambo yao, koli yao, moto yao ni kwamba learning after learning. Ndio tulani kabisa tushinde wa Kristo.
Sijui tunaelewana. Kazi ya pembe ndogo bado pembe ndogo tunamfuata. Basi huyu askofu wa kwanza wa Rumu kubadilika, alipobadilisha ubatizo, ndio unaona madhehebu mengi wananyunyiza maji watu wengine, hata inafikia mahali wabatizwi. Wewe unaambiwa tu unataka kuokoka na kuwekea mkono, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi naja kwako, naja kwako, mwenye dhambi, mwenye dhambi, futa majina yangu katika kitabu cha mauti, futa majina yangu, andika katika kitabu cha uzima, mimi sasa nimeokoka. Basi Naambia mama leo umeokoka, mama dada umeokoka. Hivyo tu, lakini hawajaelewa. Baada ya mtu kumwamini Yesu ndani ya maji, ubatizo hujaanza na wakati wa Yesu. Ubatizo ulianza na Waisraeli. Waisraeli walipotoka Misri, walipokubali ule kondoo auawe, akiwakilisha Yesu kondoo, kuwekwa pale kwenye mimo ishara ya msalaba kumaanisha Yesu atakufa. Baada ya kufika katika bahari ya Shamu, wakiongozwa na Musa, wote walibatizwa. Kama unafikiri ubatizo ulianza juzi juzi, ubatizo ulianza kitambo. Wakorintho wa kwanza 10, hebu soma uone, anza aya ya kwanza na ya 4. Na ule mwambo ulikuwa kuwaongoza ni Yesu alikuwa akiongoza Musa na Musa anaongoza Waisraeli. Maana Musa angeweza kuongoza Waisraeli kama bila Yesu. 1 Corinthians chapter 10 verse 1 to 4. Soma, sikiza hii maneno kama unafikiri ubatizo ulianza leo.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kwamba baba zenu walikuwa wote chini ya wingu, wote walipitia kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe na Musa katika wingu katika bahari.
Ndugu zangu,
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Umesikia? Sasa kama unafikiri Yesu ndio alikuwa kote alipozaliwa ndio mwanzo wake kuja hapa. Jesus was here in this world spiritually. Lakini wakati amekuja kimwili ni wakati amezaliwa na nani? Na Mariamu. Na sio eti watu wengine wanafikiri eti amefanyika mwana wa Mungu eti kwa kuwa sababu amezaliwa na Maria. Alikuwa ni mwana wa Mungu huko juu mbinguni. Maria ni neema ya Mungu tu alitumiwa apitie kwake. Hiyo ndio watu wengi wajui. Tunaelewana? Sasa tunarudi hapo kwa pembe ndogo. Basi haya mataifa nimekuambia 10, Eruli, Vandal na mengine, hayo ndio mataifa yalikuwako vikwazo kuzuia pembe ndogo huyu asitawale. Huyu pembe ndogo huyu hapa. Mwandishi wa kitabu hichi amejaribu kudescribe kuzuia asitawale. Haya, angalia, taifa la kwanza liling'olewa na hawa wa nini walikuwa wanajulikana kama hawa wanaitwa Heruli mwaka wa 493 AD. Taifa lingine lilifuata ni Vandal mwaka 538 AD. Wa Orthodox ndio walikuwa ni wabaya sana, waliwatandika hawa jamaa hawa wakina papa wakitaka kutawala wakashindikana, lakini wapapa hawa walikuwa ni hatari. Orthodox wakang'olewa mamlakani mwaka 538 AD. Hii ni kutokana na kitabu ambacho kinajulikana, kitabu ambacho kinaitwa The Question Box kilichoandikwa na Convey, ukurasa wa 166. Tunasoma kwamba kanisa lilikubali kwamba liliangamiza falme tatu ili kujipatia milki ya utawala. Akaandika hivi, mashauri na makuu ya awali ya Pavena, mapigano mara kwa mara ya Waorthodoksi, Huns na Wanbad, na kukomeshwa kwa maasi yaliyoendelea kwa mfalme wa Roma. Yote haya yalifanya papa kuwa kama mtawala kwa kawaida ya miliki kwa njia ya mapenzi yake, hata kadhalika bila yeye kuchagua. Onking Italy V335. Vitabu vyao vinakubali wenyewe vile walivyofanya, ndio papa akaanza kutawala. Basi upapa ulipoanza kutawala ulimwengu, sasa sikiza, ilikuwa ni lazima. Mwaka wa 500 na ngapi? 38. Nataka nikuambie vile uchafu umeingizwa duniani na hakuna pasta anaongea. Unafikiri Mkristo uko sawa? Uko sawa kama utaelewa haya. Upapa ulipoanza kutawala ilikuwa ni lazima sasa. Haya mataifa yakaondolewa. Sasa mataifa yalipoondolewa, yale yamebaki 7. Ni gani? Ndio hizo zimebaki kama Italy, German, France, Portugal, Spain, Belgium, Britain. Mataifa 7. Ndio wale walikuwa unasikia alafu yakichanganyikana na ile ilikuwa inaitwa America, ndio kwa wanajiitaga G8. Yaani greatest nation in the world. Hata haya matinga makubwa makubwa ya kuchimba barabara yanaitwa G8. Nyinyi hamjui inamaanisha nini, na ina rangi ya yellow pia Freemason. Yaani Freemason ndio wakubwa, ndio wajenzi, ukicheza wanakubomoa. Hata uwe president au useme mbele yao utabomolewa tu.
Hata Magufuli alibomolewa. Hata rais wa Haiti alibomolewa. Na sasa Haiti imekuwa nchi ya gangs. Unaona kila nchi. Ndio unaona wanabembeleza bembeleza rais wetu, peleka jeshi huko, polisi huko. Kwa sababu ule rais Haiti alikuwa hataki misaada ya chakula, maana alikuwa amejua ile misaada ya chakula inawekwa ndani sumu kumaliza watu polepole. Zile chanjo zinamaliza watu polepole. Wakaona hata mambo ya corona anakataa. Wakadili naye according. Magufuli wetu, yule wa Burundi, wako wengi tu waliangamizwa. Dunia hii, my friend, don't fear death. Maybe you don't know today or tomorrow Jesus is coming. Don't worry my friend. Hata ukikataa kufa utakufa. Ambia watu ukweli ufe.
Mpaka sasa SDA hawajui kama hiyo corona itengenezwa aje.
Sijui tunaelewana lakini. Sijui tunaelewana lakini. Basi watu walikufa waliokataa. Kuanzia mwaka 1260 kanisa wa Kristo aliuawa. Unaambua ukisoma wanahistoria na kuambia Wakristo walikufa zaidi ya milioni 200 wakiuawa wote. Neno Catholic maana yake inamaanisha universal, yani ilikuwa inataka watu wote wawe Wakatoliki. Watu kama kukatokea mashujaa kama kina Martin Luther, John Ash, kina Rebmann, mashujaa wale walileta matengenezo, lakini bado watu walikufa tu.
John Knox.
Watu walikuwa wanatumiwa wanyama wakalikali, watu wengine wanakatwa vichwa, wengine wananajisiwa, wengine wanaingizwa kwenye ofena kama vile unachoma skonzi ama mkate, wengine wanachunwa ngozi bado wako wazima, wengine wanakatwa kichwa, sijui wengine wanachemshwa. Hata Yohana Mbatizaji huyu aliandika Ufunuo, pelekwa kisiwani Patmo, wakajaribu kumweka shindikana, wakachukua dramu wakaweka ndani mafuta, mafuta moto, mafuta hata kidogo nachomeka, hata vile unaona unamkanga samaki anachomeka. Yohana aliwekwa ndani hafi kwa jina la Yesu. Ndio akaona huyu ametushinda, wakampeleka kwenye kisiwani Patmo, kimezungukwa na bahari, hakuna mahali pa kukimbilia, ni msitu. Akae hapa umwe na umbu, ashikwe na malaria, akufe na njaa, bila tena kisiwani mahali hakuna mtu atamtembelea, imezungukwa na bahari, afi. Ndio ilipofika siku ya Sabato, ukisoma Ufunuo 1:10, naye alikuwa na roho siku ya Bwana, ndiye akaanza kufunuliwa haya ambayo nawaambia sasa. Revelation chapter 1 verse 10, ndiye akaanza kufunuliwa haya. Yesu akamtokea, akampatia mambo yote haya. Ndio tunaona yameandikwa katika vitabu vya Ufunuo vya Yohana. Ndio unaona mapasta wengi kanisani hawataki kusoma hizo vitabu. Hasa hawa kwenda Jumapili hawataki. Na hata wakisoma waelewe, maana hawana roho wa kweli wa Mungu. Lakini wewe una roho wa kweli wa Mungu, naelewa. Mimi naelewa. Sababu na roho wa kweli wa Mungu. Yaani shetani lengo lake anataka mpotee. Yesu anataka nyinyi msalimike, mwende mbinguni. Shetani potee. Basi watu walikufa. Ndio naomba kuanzia hiyo miaka nimewaambia watu waliteseka. Mungu atukuzwe. Akamtumia jemedari mmoja kutoka nchi ya Ufaransa, jemedari Napoleon Abiathari, tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 1798 kamkamata ule papa alikuwa mamlakani mwaka huo, kamtia gerezani pale Ufaransa, akaugulia pale akafa, hakukuwa na upopo mpaka mwaka wa 1929 ndio upopo ukaanza, lakini ukaambiwa sasa msiue watu, dilini na mambo yenu ya kanisa, msisumbue watu. Na kudhibitisha kweli ukweli kanisa hili liliua watu. Ilipofika pale tarehe ngapi? Tarehe 20 Januari mwaka 2001, John Pope II alitangazia dunia nzima akasema anaomba msamaha, narudi, naomba msamaha Pope. Na kama aliomba toba ya Mungu kweli, mimi naona ule Pope mtamkuta mbinguni. Ndio maana nikawaonya msiwachukie watu wa Catholic, msiwachukie hata viongozi wao, ni makosa. Wale ni wanadamu waliumbwa na Mungu, mwelezeni kwa hekima, ni wanadamu wenzetu, na kuchukia mwenzako ni dhambi, hata kumuua mwenzako kumpiga ni dhambi. Yule kuna naamini kuna washiriki wa Catholic waamini sana. Ile ni system, na si system ni shetani. Maana tunaona akampa huyo joka, akampa huyo mnyama kiti cha enzi, ili mkimwabudu, ukimalizia hiyo aya inasema mnapomwabudu huyo mnyama mnamwabudu yeye. Naye ikapata jeraha la mauti. Jeraha la mauti ndio wakati huo nakwambia tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 1798 ndio popo alikamatwa, upopo ukaondoka. Hiyo ndio jeraha la mauti. Na Biblia ukiendelea kusoma, lakini jeraha lilipona. Lilipona mwaka gani? 1929 upopo ulirudi tena. Sasa hii hawakui live, wanakuwa kiroho. Mafundisho machafu ulimwenguni na kisiri. Kwa mfano, kufuru ni nini? Mtu akijiita yeye ni Mungu ni kufuru. Ukisoma hapa katika kitabu ni vile giza na ingeingia vitabu vyao hivi hapa, unaambua papa. Yaani sijui kama mtu anaweza kunisomea katika vitabu vyao tuone vile wanavyosema hapa.
Yaani papa yeye tayari si mwanadamu.
Hebu nisome hilo.
Hapa hivi nataka unisomee hii hapa mahali nimeweka hivi uone mamlaka ya papa, ni vitabu vyao hivi. Soma hapo mahali nimezingira na peni. Hiyo ni kufuru hiyo. Alafu wakati yeye anasoma hapo, jiandae na Matthew 23 verse 9 uone kufuru hiyo.
Papa ana mamlaka na nguvu nyingi sana
Nasikia papa na mamlaka na nguvu nyingi sana
kiasi anaweza badilisha,
kiasi anaweza badilisha.
kuelezea au kutafsiri sheria takatifu za Mungu.
Umesikia, anaweza kubadilisha au kutafsiri sheria takatifu za Mungu.
Papa anaweza kubadilisha sheria takatifu kwa sababu nguvu zake sio za mwanadamu
Nguvu zake si za mwanadamu
bali za uungu.
bali za uungu.
Na pia ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani.
Pia ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani.
Na ana nguvu za kutosha kufunga ama kufungua
Ana nguvu za kutosha kufunga ama kufungua kondoo wake.
kondoo wake. Natoka PFL Ferraris Ecclesiastical Dictionary at kuhusu Papa.
Very good. Umeona, si maneno yangu. Are you ready? Matthew 23 verse 9. Soma hapo usikie.
Sema, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Haya. Haya mafundisho nilipokuwa dhehebu moja inaitwa Anglican, kuna mzee mmoja alinisimamia ubatizo nikiwa kule Anglican ya kunyunyuziwa tena. Yule mama, yule mzee nikaa naambiwa sasa huyu nimuite God Father. Msichana mwingine naye akasimamiwa na mama mwingine. Yule mama alimsimamia naye akaambiwa amuite huyo mama God Mother. Sijui tunaelewana. Papa naye tunamuita baba. Unasikia wanasemaga Baba Mtakatifu leo alisema. Sina singizia kwa vyombo vya habari, magazeti, radio, runinga, Baba Mtakatifu leo amesema. Tunauliza Yesu mwenyewe hilo jina kumuita mtu Baba Mtakatifu. Kweli ni kweli, Yesu ameshatuonya pale, msimuite mtu baba hapa duniani. Baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Ama baba wengine ni wale walishirikiana na mama zetu kwa njia ya ngono tukazaliwa. Full stop, hatuongezi. Nisomee Yohana 17:11, soma hapo, sikiza. Hivyo ndio Biblia inaeleweka. Yaani sisi tunafundishwa tuondoke kwa Biblia, kwa mambo ya Mungu, tunafundishwa twende kwa mambo ya wanadamu.
17
17 aya yake 11, John.
11. Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Hiyo ni maombi ya Yesu ya mwisho akiondoka hapa duniani anataka kwenda mbinguni. Soma.
lakini hawa wamo ulimwenguni,
Anaombea ulimwengu, wanafunzi wake wa Kristo ndio sisi wa leo, twende.
nami naja kwako
Anasema naja kwako, ashamaliza kazi.
Baba Mtakatifu,
Anamuita Mungu Baba Mtakatifu.
kwa jina lako ulilonipa,
Aha.
uwalinde hawa.
Kwa hivyo Mungu ndio Baba Mtakatifu na jina hilo takatifu pia alimpa Yesu. Kwa hivyo how many people ambao wana deserve kuitwa Baba Mtakatifu ni Mungu au Yesu? Full stop. Unaona hiyo kufuru. Kulingana na mafundisho ya dhehebu hili, padri akisema tu kwa Kilatini agote absolvo, tayari amekusamea dhambi zako. Yaani mwanadamu akusamewe dhambi. Na kuna siku inatengwa, waumini wanaenda kwa mahali inaitwa repentant box. Padri amekaa kona hivyo, mnaonana kwa chemba, unaambia ulifanya nini? Mimi nilizini na wewe, mimi niliiba na wewe, mimi nilidanganya na wewe. Sasa itategemea vile padri atakwambia. Akikwambia useme Maria Mtakatifu mara 50, mara 100, alafu kuna zawadi utatoa pesa ya kuitubia zile dhambi zako. Na kama utaendelea kufanya dhambi, yeye anakuagiza hapa, endelea kukuombea, ongeza pesa huko, mimi endelea kukusamea tu. Sasa mafundisho gani? I want to warn you, only Jesus is the one who has given the authority to forgive sins in this world. Nobody, no human beings can do that such task. Never. This is the false teaching in the church and we are quiet. Na kila kitu kitokea tu watu wanaambiwa fanyeni. Nasikitika sana kuanzia makoma. Yaani kila kitu watu wa Mungu watakuwa wawe na hekima, watu waelimike, watu wamwamini Yesu. Si kila wakati wa corona niko nashangaa ni corona tu ndio inatukuza, si Yesu, si Injili. Corona, corona. Kwani corona ndio Mungu? Kwani corona ndio inaserve maisha ya mtu? Na corona ni ugonjwa umetengenezwa ili watu wafanye biashara. Watu wa Mungu lazima wawe careful. Si kila kitu alert watu, watu wawe na hekima. Hata kama serikali inasema kitu, hiyo kitu chunguza. Afadhali tusupport serikali kweli. Lakini ukiona serikali inaanza kulazimisha lazimisha kitu, chunguza hiyo kitu. Hii inahusu maisha yako na umilele, si kitu ya kucheza. My friend, I don't want to make you scared, but things which I want, study the Bible.
Listen what the true preacher is telling you. Second, be a man of prayer. Be a man of fasting. Depend on God. Don't depend on somebody. Never, even at your home. Depend in Jesus. Kaeni watu wa kuomba. Dunia hii imeharibika na kuambia everything is money, money. Even admission to the school, money. Ukitaka kazi, onga. Ukitaka nini, hata ukitaka kununua kitu, pia kuna mabroka, makateli wako katikati. Sasa bila maombi utaenda vipi? Lakini kwa Yesu kila kitu bure. Anakuambia neema yangu ni bure. Wokovu ni bure tu, hata hakuna kitu. Na wakati wote anakuambia tu niite wakati wa mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kusoma kitabu cha Zaburi 50:15. Niite wakati wa mateso na mimi nitakuokoa na wewe utanitukuza. Na Yesu hiyo pia Yesu anaendelea kusema hata sasa ombeni kwa jina langu na mimi ni wajibu na nyinyi mnitukuze. Kwa nini hatupendi kuomba matatizo yanapokuwa tunachanganyikiwa? Kazi ya pembe ndogo mmeona vile inafanya ulimwenguni. Tutakuja kuendelea kesho. Mungu awabariki.